Mtazamaji wa East Africa TV, karibu katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa asubuhi ya leo, ikiwa ni Ijumaa ya Februari 18, 2022. Mimi ni Dula Kinaka. Tukianzia hapa nyumbani, wawakilishi wa Tanzania kimataifa, klabu ya Simba jioni ya leo watasafiri kuelekea nchini Niger kwa ajili ya mchezo wa pili wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya timu ya Union Sportive Gendarmerie Nationale utakaopigwa Jumapili hii tarehe 20 Februari nchini Niger. Kwa mujibu wa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali, amesema kwenye mchezo huo Simba itawakosa Kibu Dennis na Hassan Dilunga, naye Chris Mugalu aliyeumia kidole, kwa hiyo naye pia ana hatihati ya kuwepo katika mchezo huo. Na baada ya mchezo huo Simba itasafiri kwenda Morocco kujiandaa na mchezo wao wa tatu tarehe 27 dhidi ya RS Berkane. Kwingineko, semina ya siku tatu ya waamuzi wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara imefungwa rasmi jana na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Akifunga semina hiyo, Rais Karia amesema hii imekuja muda mwafaka, sababu kumekuwa na malalamiko mengi juu ya maamuzi katika mechi mbalimbali za ligi kuu Tanzania Bara. Pia aliwaasa waamuzi kuzingatia maadili na taaluma yao, sababu kila jambo baya linalofanyika uwanjani yeye ndio anakuwa muhanga wa kwanza, maana lawama zote zinarudi kwake yeye kama kiongozi. Na kwa upande wa waamuzi, Mohamed Mkono akizungumza kwa niaba ya waamuzi wenzake amesema imekuwa semina yenye mafanikio sana kwao na watakwenda kufanya kazi mafunzo waliyopata na kujitahidi kurekebisha makosa yaliyowahi kujitokeza. Na mzunguko wa 15 wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara utaendelea tena mwisho wa wiki hii kwa michezo kadhaa kupigwa, ambapo siku ya kesho Jumamosi majira ya saa 8 kamili mchana Polisi Tanzania watakuwa nyumbani kuwakaribisha Wanankurukumbi Kagera Sugar, na baadaye saa 10 jioni Geita Gold watamenyana na wagosi wa Kaya Coastal Union kutoka Tanga. Na siku ya Jumapili maafande wa Tanzania Prisons watapimana ubavu na maafande wenzao wa Ruvu Shooting majira ya saa 10 jioni. Kisha watoto wa Kinondoni KMC watashuka dimbani majira ya saa 1 usiku dhidi ya Dodoma Jiji katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutajibu ya swali letu la jana lililouliza Paul Pogba alirejea Manchester United mwaka gani na akitokea klabu gani? Na jibu ni Pogba alirejea Manchester United mwaka 2016 akitokea klabu ya Juventus ya nchini Italia. Na sasa uchangamshe tena akili kwenye kuizi yetu ya siku ya leo inayouliza msimu wa mwisho Angel Di Maria kuichezea Real Madrid ilikuwa ni mwaka gani? Majibu ya swali hili utayapata Jumatatu hapa hapa kwenye dondoo za michezo. Tuendelee na dondoo kimataifa. Cristiano Ronaldo na Harry Maguire wamekuwa katika mvutano wa kuwania unahodha wa Manchester United, huku kocha wa muda Ralf Rangnick akifanya mazungumzo na nyota hao wawili kuhusu mabadiliko ya Ronaldo kuchukua kitambaa cha unahodha kwa muda uliobaki msimu huu. Ripoti inaeleza kuwa kuna imani inayoongezeka kwamba Ronaldo atachukua nafasi ya unahodha, ingawa wazo hili ni kumpa shinikizo Maguire ambaye bado anasita kukubaliana kuachia nafasi hiyo, huku bado akihangaika kuwa na kiwango bora katika nafasi yake. Hapo awali Ronaldo alikuwa akiwahimiza wachezaji wenzake kumuunga mkono Harry Maguire, lakini tatizo kocha Ralf Rangnick anataka Ronaldo awaongoze wachezaji wote wadogo, maana Ronaldo amekuwa akiwashauri wachezaji wachanga tangu Rangnick alipowasili mwezi Novemba mwaka jana. Na klabu ya PSG imempa Kylian Mbappe ofa ya mkataba ambao utamfanya kuwa mwanasoka anayelipwa zaidi duniani kwa kumlipa zaidi ya pound 500,000 kwa wiki, sawa na shilingi za Tanzania zaidi ya bilioni 1 na milioni 500 ili kumbakisha klabuni hapo. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 23 amebakiza miezi minne tu katika mkataba wake wa sasa, na kwa sasa yuko huru kuzungumza na vilabu vingine kuhusu uhamisho wake akiwa mchezaji huru. Mshambuliaji huyo amekuwa akilengwa na klabu ya Real Madrid ambapo walituma ofa mara mbili za kumnunua mchezaji huyo majira ya kiangazi yaliyopita, na ofa zote zilikataliwa na wamiliki wa PSG. Upande wa touchline leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo kuelekea mchezo wa Jumapili wa kombe la shirikisho barani Afrika, Simba dhidi ya US Gendarmerie.
Wawakilishi pekee wa Tanzania Simba watakuwa na mechi Jumapili Februari 20, 2022 dhidi ya timu kutoka Niger US Gendarmerie, ikiwa ni mchezo wao wa pili hatua makundi kombe la shirikisho. Vitu ambavyo Simba inabidi wawe macho ni pamoja na Safu ya ushambuliaji ya US Gendarmerie ambayo inaongozwa na Mumuni Diori pamoja na Yusuf Insa, bila kusahau Victorien Adebayor. Hawa wote watatu ni watu ambao wana magoli matatu kwa sababu kwenye game yao dhidi ya Berkane walifunga magoli matatu wakiwa ugenini. Hiyo ni ishara kwamba wana uwezo mkubwa wa kufunga. Kwa hiyo safu ya ulinzi ya Simba inabidi iongezewe nguvu ya Simba kujilinda kwa namba kubwa, kwa sababu ni game approach ya ugenini, kwa sababu wakifanya hivyo wataweza kupata sare au ushindi kwa kutumia counter attack.
Na kwa leo tulokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Dula Kiraka. Pia usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.